Mlima Kenya and leo nataka kuongelelea issue ya Mlima Kenya kwa sababu watu wa mlima wanataka kukuwa watu wapumbavu, wanaanza kukuwa tu watu wana akili, kuwekwa kwa mfuko na mtu anajiita Gachagua ambaye saizi ni watchman wa Ruto. Watu wa Mlima Kenya, nataka muelewe ya kwamba chama ya Jubilee ni chama ya watu wa mlima, ni chama ya watu wa Kenya, lakini the highest percentage ni ya watu wa mlima. Hiyo chama wale watu inafaidi na zile interest inatetea mingi ni za watu wa Mount Kenya. Mnataka muelewe ya kwamba UDA si chama yenu. UDA mmekomboa, mmerent. Hiyo si chama ya watu wa mlima. Anytime Ruto can shut UDA na ambia watu wa Mount Kenya tokeni na muende huko, si kwenu. So wewe mwenye unarusha mdomo huko na unaona vile uchumi imepanda, ukitukana Uhuru Muigai Kenyatta, shame on you. Aibu sana. Mtu takataka anatoka mahali popote atatoka, anakuja na kwambia utukane baba yako. Tangu lini mtu akakosea baba yake heshima? We the sons and the daughters of Mount Kenya, we should protect Uhuru Muigai Kenyatta at all costs. He is our father. Wakati Moi alipokuwa rais, aliuongoza nchi 24 years, akatunyanyasa, akaiba mali ya Kenya, akaua Wakenya, akakandamiza uchumi wa Wakenya. Lakini ile time aliretire, Wakalenjin walimuosha, wakamtengenezea mursik, wakamchomea mbuzi. Lakini siku ya leo sisi tunaambiwa tutukane Uhuru ambaye baba yake ni mwanzilishi wa taifa. Hata adabu hatuna. It is the high time the people of Mount Kenya wafungue akili, wajue that Uhuru nini, Ruto anataka kutugawa. Interest ya Ruto kwa Jubilee ni kumaliza vyama na kurudisha Kenya into one party state. That's the only thing Ruto anataka, ama ni nini anataka?
Hiyo
And the moment huyu mtu amepata one party na mnaona ni katiri ni nyang'au, atatupeleka wapi? It is up to you to mfungue akili wasee.
atatunyonga.
Saa hii William Ruto kitu ambaye anataka nchi baki na chama moja, chama ya UDA. Ndio maana wanajipiga kifua ati wataongoza 100 years. Hebu ajiulize, Ruto akiongoza 100 years na hii uchumi ya miezi 6 vile iko, kutakuwa aje? Si tutakufa sisi wote?
Tutakufa wote yote.
Si ni heri hata wasiendelee, wasishughulike na Shakahola. Kama basi Ruto anaendelea, sisi sote tuzikwe Shakahola.
Yes.
Kama ni huyo Yesu alikuwa anaonekana, tuende tukaone huyo Yesu kwa Shakahola, kwa sababu maisha ya Ruto saa hizi 8 months akiwa kwa uongozi, life imekuwa ngumu. Mtu anaenda kibarua ya punch 500 haezi kula. Kama kibarua ya 500 ya kufua nguo ni bei ya sukari kilo 1, utakula wapi? Utalala wapi? Utavaa nini? Mtoto ataenda shule na nini? Utanunua sabuni na nini? You know, Kenyans, we need to sit down and think. This is not a tribal war. It's not about anyone. It is about us Kenyans. It is the time utoke kwa kazi yako uende uandamane kama hujaambiwa. Si kukuwa mtu brad fucking hapo unangoja baba aandamane. Baba anakulishanga. Raila Odinga ile kitu anakutetea, wewe unarudi unamtukana. Unasema baba akiandamana kazi yako inaharibika. Saa hii kuko aje? Saa hii kuko aje? Tukifanya maandamano siku moja ndio hiyo, ni Wajaluo, ni watu wa baba. Kazi yao ni kuandamana. Lakini nyang'au hii saa hii unalala njaa. Saa hii ukisimama supermarket 1 kg nini 2 kgs of sugar it is 460. Umetoka kutafuta 300. Ni sukari, ni sabuni, ni nguo, ni nini utanunua? Alafu sasa unasikia mtu anapiga hapo nyenyenyenye Jubilee. Mtu anaitwa hapa Gachagua anaongea kuongea kuongea kuropoko. Bwana Mungu, hata kama unatuadhibu, mbona Mount Kenya ulipotupea hiyo mtu inaitwa Gachagua? Hiyo mtu inafanya nini hapo? Unajua sikia mwingine akiombea Chebukati hapa, mimi naombea Gachagua. Useless person. Saa hizi nini nafasi za Wakikuyu zote zimechukuliwa. Ruto anang'oa moja, anaweka bandika Kalenjin mbili. Anatoa Njoroge, anaweka Chepkip.
Jokona anatolewa, Chep kipa anawekwa. Alafu ni koti kubwa kwa hapo, he, unajua nani boss. It is up to you to tell you. Stories za nimetenga nitafanya nitafanya zimeisha. Baba, bipartisan is nonsense. At this time wenye wanavuruga democracy, hatupaswi kuwa tunaongea. And in fact, when we went to the election, tulikuwa chama ya tuliform a coalition inaitwa Azimio. Ukivuruga mtoto mmoja wa Azimio, umevuruga familia mzima. When Jubilee is not settled, wacha hiyo bipartisan ikae. Ama aje?
Hey.
Kama hakuna peace Jubilee, hakuna bipartisan. Ni nini tunaongea? What are we talking? What are we talking? Kama unakandamiza Uhuru Muigai Kenyatta na chama yake, unakuja kufanya format hapo na alafu sasa Ruto anarudi anatuambia chama ya Jubilee ni chama ilikufa. Kama chama ilikufa ni maiti, unaaja na maiti upeleke wapi? Unapeleka kazi yako na maiti ni gani? It is up to you to leave Uhuru Muigai aongoze chama ya Jubilee na atuonyeshe sisi wa watu wa Mount Kenya ile njia tunaendelea. Kwa sababu sisi, mi nikiongea kwa niaba ya mlima nitasema pale tuko na interest zetu, tuko na kahawa, tuko na majani chai. Kama hivi imefika hivi, tutalipwa nini? Hata bonus hatutapata. Inamaanisha huu mwizi atabeba kila kitu. Vijana power, vijana power.
Power. Power.
Kama hakuna utaratibu Jubilee, hakuna bipartisan. Tumekubaliana hiyo?
Kabisa.
No peace in Jubilee, no bipartisan. If you're not going to give Uhuru peace, no bipartisan. Sioni mbona tukae kwa meza. Kitu ya mwisho, Ann Nderitu, wewe ni mwanamke, umepatiwa nafasi ambayo wanawake wengi wanatamani kama mimi. People who are in the legal field. Today, you are misusing that chance and betting that when a woman is given power, haezi control. It is up to you, simame na stand yako, useme, these are the democratic rights of Kenyans. The constitution is there to bind the rights of Kenyans. Mimi sitasikiza mambo ya William Ruto, wacha nifanye kulingana na katiba ya vyama. Ann Nderitu, kazi yako si kupanga ni nani mwenye chama. Nderitu, kama uko na haja na chama, resign uingie kwa siasa bwana. Acha ujinga. Kama wewe ni mwanasiasa, ingia kwa siasa. Acha kupiga vita za Jubilee Life Center, alafu unarudi kutuambia hapa, oh, sijui nini nini. Barua imeletwa 19th, unasema umeipokea juzi usiku. Unapaswa kuwa kwa hiyo ofisi 3 days, barua imekuja na hujaiona. Unafanya nini kwa hiyo ofisi? If you are not going to give Jeremiah Kioni and Uhuru peace with his Jubilee Party, Ann Nderitu, maandamano tutafanya hadi hapo kwa ORPP. Kwani vijana kwenda ORPP ni dakika ngapi?
Dakika nusu,
Kwenda ORPP ni dakika ngapi?
dakika kwota. Ala,
Vijana power! Vijana power! Wangapi wanasema kama ORPP office Ann Nderitu hatarekebisha maneno, tutapeleka maandamano pale. Ofisi yake iko Westlands.
tuko wengi, tuko wengi.
Ni wangapi hao? Watu wangapi?
Hata mimi, hata mimi.
Hakuna ujinga na kutumia mamlaka ya Kenya vibaya.
Yes.
Mi nafunga na Brenda bana.
Sisi hamtadharau Uhuru. Mimi nitatetea Uhuru kwa sababu wako karibu na Raila na rafiki ya Raila Odinga ni rafiki yetu. Nitatetea Uhuru kwa sababu ni kingpin wangu wa mlima. Mimi sitambui Gachagua.
Kimbi kimbi si aliongea.
Who is Gachagua? Who is Gachagua?
Ah, hiyo ni shida yake. Mbona hakuongea malize?
Siulizi kwa ubaya.
Sasa ni saa 1 na 20 na mimi naenda
Gachagua ni ngiti ya mundu.
Gasieta julikani, Gasieta.
kugonganishwa.
Ama niulize in at all his voice.
Nakuamka clips zenye nimeenda kushoot niende nikajieke.
Who is that? Ni nani huyo?
Gachagua ni ngiti ya mundu kwa Kikamba.
Gachagua ni mokimo.
Shenzi yeye.
Kimo.
Vijana power. Vijana power. Bwana, tukubaliane mahali maisha imefika. Njia ni barabara, hakuna kitu ingine.
Yes.
Na si kuingia barabara na uoga. Ni kuingia barabara either ukufe ama usaidike. Juu hata ukikufa maisha ni mzuri zaidi. Unajua tujaijua vile mtu anakufanga anakaa. Kukufa ni mzuri zaidi kushinda kuishi nchi ya Ruto. Na mimi Mungu nauliza ya kwamba kama unaweza, huyu Ruto akitushinda, Mungu sifanye ile kitu. Ruto akitushinda, Mungu afanye nini?
Ile kitu alifanyia Israeli.
Ile kitu bwana. Bwana Mungu, huyu mshenzi akitustua bwana, piga yeye kofi Mungu.